بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والطاعة. ربنا سبحانه وتعالى يقول في محكم العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. صدق الله العلي العظيم. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wetu Muhammad. Liannana ma arafna rabbana illa birasulillah. Hakuna ambaye kati yetu aliyemjua Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kupitia kwa mtume Muhammad. Falaulahu ma kunna wala baqina, law ma kana Muhammad ma kunna fil islami wama baqina ala alhidayah. Lau kama si mtume Muhammad tusingelikuwepo hapa, kwa sababu kila au viumbe wote walikuwa wakiishi kinyume na utaratibu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ziada na rehma Mwenyezi Mungu zote ampelekee mtume wake Muhammad. Waja wa Allah, nakuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunatoa usia wa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha Allah Jalla Jalaluhu Subhanahu? Kwa sababu viumbe wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe wote hapa duniani ni kwa malengo maalum. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu alivyoumba umauti lilikuwa ni lengo maalum la Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kuumba umauti. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata madha liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbuna lam yaqul subhanahu ay liyabluwakum ala mana ay akthara minkum amala, la ahsanu amala. Mwenyezi Mungu kaumba umauti. Falsafa kubwa Mwenyezi Mungu kuumba umauti ni kila mmoja lazima awe na matendo mazuri. Umauti umekuwa ni mtihani kwetu, na kweli ni mtihani. Hakuna binadamu ambaye anayependa kufa, lakini kufa ni amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Muhammad An-Nabalis ana maneno yake, anasema anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anasema kwamba daktari huyu ana maneno yake mazuri, anasema wama hadhihi dunya illa qisatun qasir. Hii dunia ukiitazama historia yake ni ndogo sana. Yaani dunia ukiitazama historia yake huwezi kuchukua dakika mbili utakuwa umeshamaliza maana nzima ya dunia. Min turabin ala turabin ila turabi fakaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Kwamba dunia ukatazama hii na ukatazama hii dunia kwa mazingatio, basi itakueleza kwamba dunia historia yake hata dakika moja utakuwa umeshamaliza. Min turabi, asili ya mwanadamu kaanzia kutoka katika udongo. Sheikh Kishki rahimahullah anasema huyu mwanadamu ukimtazama, ai wapi ameanzia mwanadamu? Min al-adam ila al-wujud wa ila al-wujud ila al-adam. Alikuwepo huyu mwanadamu kabla hapo hakuwepo, kisha mwanadamu kafanya akawepo, kisha baada hapo mwanadamu atakuwa hayupo. Min turabin ala turabi. Kisha leo mimi na wewe tupo katika sayari hii ya dunia. Hapa duniani Mwenyezi Mungu ametuleta ni kwa malengo maalum. Malengo gani? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni ili Mwenyezi Mungu akujaribuni ni nani kati yenu atakuwa na matendo mazuri. Wa huwa al-azizul ghafur, naye Mwenyezi Mungu ni mshindi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha kwa waja wake. Al-Azizu, Sighatul mubalagha ala wazni fa'ilu, al-ghafuru, yani manake Mungu ni mshindi mno. Nani ambaye anaweza akakimbia akakishinda kifo? Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushinda kifo. Nati ila dunya wa nahnu sawasia tiflul muluki ka tiflil hashiya. Binadamu wote duniani tunakuja tupo sawa. Mtoto wa rais wa kwanza duniani ni sawasawa na mtoto wa chokora ambaye mwenye kuomba omba. Hawa wote wamezaliwa wakiwa hana nguo, au watoto wa falme wamezaliwa na nguo. Tiflul muluki ka tiflil hashia. Sasa hilo kilijua, ma gharraka bi rabbikal karim. Kwa nini unakuwa jeuri wa mwanadamu, unamkufuru Mwenyezi Mungu na unamkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ma gharraka bi rabbikal karim. Wewe ndio unakuwa jeuri dini mwanadamu katika maisha haya aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, Mwenyezi Mungu amekuumba na akakupa maumbile yaliyokuwa sawa. Tena fi ayi surati ma shaa rakkabak, katika maumbile aliyotaka Allah ndiyo kakuumba wewe mwanadamu. Leo na kiburi hutaki kumwabudu Mwenyezi Mungu, leo na kiburi kukamilisha yale Mwenyezi Mungu aliyokuwajibisha wewe huyataki. Al-Imam Shawkani rahimahullah ana maneno yake anasema, fa kaifa tatakabbar man kharaja kharraja barratayn fil bawl. Wewe mwanadamu unakuwa na kibri, umetoka katika njia mbili za mkojo, njia ya mkojo wa mama na njia ya mkojo wa baba, ndio ukatoka wewe mwanadamu. Kwa nini unakuwa na vurugu wewe mwanadamu? Fa alaina an na'budu Allah subhana. Malengo Mwenyezi Mungu aliposema alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, haya maisha Mungu ametupa ni mtihani tu kutujaribia. Ni nani ambaye kati yenu atakuwa na ahsanu? Hii ni ismu tafdhil. Nani ambaye atakuwa na yale mambo mazuri? Mwenyezi Mungu hatazami ubize wako, na ndio maana Mungu akusema aktharu amala wa inma qala ahsanun amala, kwamba kila mmoja katika sisi ni lazima awe na matendo yaliyokuwa mazuri. Kuna hadithi ambayo imepokea Muadh ibn Jabal. Siku moja Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, ala adullukum ala abwabil khairin, nikufahamisheni kunako milango ya khairi nyinyi. Qal, akasema Muadh ibn Jabal, bala ya Rasul Allah, ewe Mtume Muhammad, tueleze kwamba hiyo milango ya khairi inakuwa vipi? Ish madha qala subhanahu, madha qala salawatullahi wasalamu alayhi, nini alichosema Mtume kumwambia nani? Muadh. La kwanza Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akamwambia Muadh ibn Jabal, aswaumun junnatun, funga ni ngao. Ibada ya funga baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi katika waja wa Allah tumeiachilia ibada na kuona kwamba ibada ya funga inahusika tu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pale aliposema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, kwamba Mwenyezi Mungu amekufaridhishieni ibada ya nini? Ya funga. Tumefunga Ramadhani, kwamba inqadaina Ramadhana, tumemaliza Ramadhani na leo tupo nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba ibada ya funga kwa Muislam ni ngao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine ambayo Hudhaifa ibn Yaman, Mtume sallallahu wasalamu alayhi anasema man sama yawman, mtu yoyote ambaye miongoni mwenu au mtu yoyote atakayefunga siku moja, ibtighaa wajhi llahi, mtu huyo akafunga siku moja tu kwa sababu ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, khutima lahu biha dakhala aljannatan. Imetokea mtu unafunga siku moja kwa sababu ya kutafuta radhi zake nani? Allah subhanahu wa ta'ala, khutima lahu biha, ikatokea umauti umekukuta wewe ukiwa ndani ya funga, yapi malipo yako? Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema dakhala aljannata, mtu huyu hana malipo zaidi ya kuingizwa peponi moja kwa moja, kwa sababu kafa ndani ya ibada. Tazameni vifo vya watu wema ambao waliotangulia. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anaondoka duniani, kauli yake ya mwisho anaondoka nayo ipi? Anaondoka duniani, kauli yake anasema innal muttaqina fi jannati wa nahri fi maq'adi sidqi inda malikin muqtadir. Hiyo ndio kauli yake ya mwisho anaondoka nayo duniani. Hakika wale Waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala makazi yao yatakuwa ni mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu ndiyo Malik, Mungu ndiyo mfalme na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo. Mtu huyu nafsi yake inaondolewa, na ndio kauli yake hii ya mwisho, aondoka naye duniani. Ya subhanallah, la ilaha illa Allah. Mmoja katika wanajeshi wakubwa duniani alikuwa ni Muislamu, lakini bwana huyu alikuwa baid, alikuwa mbali na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Gharrahu dunya, dunia ilimdanganya, ikafikia wakati anasema kwamba Mungu ana nini, kwa sababu ana cheo. Mmoja katika wasemaji asema, Ibn Adam innaka lam tusbihu shay'an min ad-dunya illa waqad kana lahu ahlu qablak wa satakunu lahu ahlu ba'dak. Wewe mwanadamu katika hii dunia huwezi kuwa na ujanja katika jambo lolote, eti wewe una jipya alafu kuna mwingine hajatangulia. Hiyo hayo sio maisha. Ya ibn Adama innaka lam tusbihu shay'an min ad-dunya illa waqad kana lahu ahlu qablak. Mwanadamu huwezi kuwa na jambo jipya hapa duniani isipokuwa kuna mjanja kama wewe aliyekuwa kabla yako. Wasatakunu lahu ahlu ba'dak, na kuna watu baada yako watakuja pia kuwa na mambo kama hayo ya kwako. Huna mpya duniani kwa mwanadamu. Jipya lako mwanadamu ni lipi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jipya lako mwanadamu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanajeshi huyu kamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa kana akhidhu anfasi, ilikuwa vipi mwisho wa pumzi yake? Pumzi yake ya mwisho wakati anaondoka duniani, ndugu zake umemzunguka. Wallahi kauli yake ya mwisho anaondoka nayo duniani anasema finnari khalidina fiha abadan. Manake anathibitisha kwamba yeye ni mtu ataingia motoni na ataishi motoni milele. Kwa nini? Kwa sababu huyu alimwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Msiwe kama watu ambao wao wamemwachilia Allah subhanahu wa ta'ala, wakampuuza Allah, zina wakafanya kuwa ndio imamu wao, kila aina maasi, kila aina mabaya, kila aina machafu, wao wakaona ndio aya tuna haki nayo kuishi nayo. Kwa wao wakachagua utaratibu huu ndio ambao tunatakiwa tufe nao, wakafa na utaratibu huo. Mwenyezi Mungu asemaje hawa watu? Ulaika humul fasiqun, hawa hakuna waovu kama watu wa aina hii. Sasa mtu wa namna hiyo ndio akisema Allahumma fillahu warhamhu waskinhu fil janna, namna gani mtu anaweza kumfikia huyo? Ilhali Mwenyezi Mungu anasema wala takunu, na wala msiwe, kalladhina, kama wale ambao nasullaha, wao walimwacha Allah subhanahu wa ta'ala, fa ansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu na yeye akazitupilia mbali nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio waovu na hao ndio mafasiki ibadullah. Kwani lazima ndugu zangu au waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa alaina an najtahida fi ta'ati Allah jalla jalaluhu subhanahu, ni lazima tujitahidi katika toa yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama hadithi ya Muadh ibn Jabal, anaambiwa na Mtume, ya Muadh, ewe Muadh, ala adullukum ala abwabil khairi, nikufahamisheni milango ya khairi nyinyi masahaba. Ish madha qala Muadh? Qala bala ya Rasul Allah, ewe Mtume tuoneshe milango ya khairi. Famadha qala, Mtume akasema asaumu junnati, funga hii unaifunga ikiwa ni ya sunna, hiyo ni ngao kwako, hii ni ngao kwako, funga ibadallah. Kesho kutwa zinakuja au yanakuja masiku ambayo yatakuwa ni masiku 10 ya Dhulhijja, lazima kila mmoja aingie katika ibada hizi. Ni ibada zilizokuwa bora, lazima tufunge na tuwe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumo ndani ya mwezi wa Dhulqa'd, huu ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alaina an najtahida fi ibadillah, lazima tujitahidi fi ibadatillah, katika ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akamwambia Muadh ibn Jabal, jambo la pili nalokuambia katika milango ya kheri, Akamwambia sadaqatun burhanun au as-sadaqatun burhanu, kwamba mtu kutoa sadaka ni hoja kwako kwa Allah. Hii sadaka unaitoa ni burhanun, ni hoja. Sadaka itakwenda kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-tuhuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizana wa subhanallah walhamdulillahi tamla'u ma bayna as-samai wal ard au tamla'u au tamla'ani ma bayna as-samawati wal ard. Mtu kusema tu alhamdulillah, kusema tu subhanallah, matamko haya Waislamu ni ibada. Matamko haya ukitamka malipo anayokulipa Allah. Ukisema tu subhanallah, alhamdulillah, matamko haya ukiyasema ni sawasawa umetoa sadaka. Na matamko haya ukiyasema wallahi tamlau ma baina as-samai wal ardi, kwamba matamko haya malipo anayokulipa Allah vikipangwa viloba vitajaa kati ya mbingu na ardhi. Matamko madogo sana, ni kama umetoa sadaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna kulla tasbih, kwamba inna kulla tasbihatin sadaqa, kila tasbihi unaomsabihi Allah kusema subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, haya matamko kwanza ni kama umetoa sadaka na malipo yake yanajaa mbingu na ardhi. Ya subhanallah. Kwa fa alaina ibadallah, waja wa Allah, lazima fa alaina an najtahida fi ta'ati Allah, lazima tujitahidi katika taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ambayo leo tunavuniana, hii dunia leo ambayo tunayo, kila mmoja ameona kwamba hii dunia ndiyo mwisho wa jambo lake, lakini hii dunia ipo siku itakwenda itatuacha. Da'il hirsa ala dunya, unaona, da'il hirsan ala dunya wa fil aishi fala tatma'u. Pupa tuache, vurugu katika dunia tuache, ibadallah, kwamba haya maisha sisi ambao leo tunaoishi maisha mwanadamu usikate tamaa, kwa maana hata kama leo mambo yako ni mabovu, mambo yako si mazuri, riziki yako ngumu na kadha wa kadha, wa halul majarra, da'il hirsan ala dunya, kwamba acha pupa katika maisha duniani. Wa fil aishi fala tatma, haya maisha ndugu yangu usikate tamaa, kwa sababu inna rizqa biyadillahi jalla jalalu, kwamba riziki yote ipo katika mikono yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutosheke na hali zetu alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuingie ndani ya ibada ukweli wa kuingia. Alqanaatu kanzu la yafni ta'udu bil khairi wal barakati ala sahibi. Subhanallah, kutosheka ndio utajiri wa Islam. Hali yako aliyokupa Allah uliyokuwa nayo, hali iliyokuwa dhaifu, ndio utajiri wako Mungu aliyokupa. Usiibi, usinyang'anyi, usidhulumu, usiseme uongo. Kwa sababu gani? Alqanaatun kanzu la yafni taudu bil khairi wal barakati ala sahibi, kwamba kutosheka ndiyo khairi, kutosheka ndiyo mali, kutosheka ndiyo ibada. Ibadallah, ukitosheka na maisha aliyokupa Allah, manake utakuwa tayari kwamba wewe utakuwa umetengeneza mazingira yako ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba huyu, akamwambia as-sadaqatu burhanu, kwamba kutoa sadaka ibadullah ni hoja kwako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sadaka ambayo unaitoa, lau ungelijua yale unayoyapata ndani ya sadaka yako unayoitoa, basi wallahi ungelidumu kutoa sadaka mpaka umauti unakukuta. As-sadaqatun burhan, sadaka ni hoja. Mtazame ndugu yako Muislamu aliyekuwa na shida, aliyekuwa na hali ngumu, aliyekuwa na mazito, umekwenda ukatoa sadaka yako ukampa, akasema alhamdulillah. Kam min athawabi jasim, ngapi katika malipo unayopata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Jauzi rahimahullah anasema kwamba inna sadaqatan, hakika sadaka unaitoa mtu au sadaka unaitoa Muislam, sadaka inatengeneza al-itharu wal mahabba. Sadaka unapoitoa inatengeneza athari, kujaliana na mapenzi. Sadaka unayochukua kumpa Muislamu ni kuonesha kwamba kumjali Na kuonesha mapenzi kwa ndugu yako Muislamu. Sadaqatul burhan, sadaka ni hoja ibadallah. Na mtu mwenye kutoa sadaka, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu mwenye kutoa sadaka mali yake haipungui. Mmoja katika wasemaji asema, inna fi qada'i hawaiji an-nas ladhatan la ya'rifuha illa man jarrabaha faf'al khayra mahma istasghartahu fa innaka la tadri ayu hasanatun tudkhuluka bihi aljanna. Anasema inna fi qada'i hawaiji an-nas ladha, hakika katika kutatua matatizo ya watu kuna utamu. La ya'rifuha illa liman jarrabaha, hawezi kujua utamu wa kumsaidia mwanadamu mwenzako isipokuwa yule aliyejaribia tukio hilo. Sasa naomba if'al khaira au faf'al khaira mahma istasghartahu, khairi ya aina yoyote iwe ndogo kiasi gani itowe. Kwa nini? Fa innaka la tadri, hakika wewe hujui ayu hasanatun tudkhuluka bihi aljanna, waweza kujua ni jema gani laweza kwenda kukupa pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anaweza kujua kwamba hizi sala zangu ndio pepo zikanipe? Huwezi kujua ni jema gani laweza kukupa pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibadullah, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akamwambia sahaba huyu kwamba katika miongoni mwa milango ya kheri as-sadaqatu burhanu. Lazima ndugu zangu Waislamu, sadaka kutoa ni hoja. Tuwasaidie ndugu zetu Waislamu, tuwasaidie waliokuwa maskini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipompa Mtume Muhammad utume, Mwenyezi Mungu alimwekea kanuni Mtume Muhammad, akamwambia wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Wewe Muhammad, nakupa utume wangu mimi Allah, lakini usipende kujineemesha sana wewe, ukapenda kupata sana wewe. Walirabbika fasbir, wewe fanya kheri, lakini malipo yako yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe lolote la kheri ukilifanya, jua malipo yako utayakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayejua kulipa vizuri zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Iqadul Himam anasema inma ja'ala Allahu al-akhirata mahalla liibadihi al-mu'minin, Mwenyezi Mungu hiyo akhira ameiandaa maalumu ni kwenda kukulipeni nyinyi Waislamu. Kwa nini? Anasema li anna ad-dunya la tas'u ma yuridu an yu'tiyahum Allah subhanahu. Hii dunia haina uwezo wa kubeba malipo anayotaka Allah kukulipeni nyinyi Waislamu. Dunia haina uwezo wa kubeba malipo anayotaka Mwenyezi Mungu kuwalipa waja wake. Limadha? Lianna ad-dunya au lianna ad-dar ad-dunya, kwa sababu hii dunia darun ajal, ni nyumba ina expire date, kama ulivyokuwa wewe mwanadamu una expire date. Wangapi wazee ambao walikuwa Kariakoo walikuwa ni washua, walisifika na nguvu, walisifika kwa utemi, wakaokopwa kwa majina. Jina la mzee fulani likitajwa tu bana nitakuja huko, basi wewe tayari uko tayari umeshaharisha na kila kitu. Aina humul an, wapo wapi sasa hivi? Kama wapo hai watakuwa wanabebwa kuletwa misikitini, kama wapo hai watakuwa wapo katika vitanda vyao. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fi khalqi afala yaqilun. Yoyote atakayepewa umri na Allah, Mwenyezi Mungu atayavunjilia mbali maumbile yake. Mmoja katika wasemaji kwa kumalizia khutba ya kwanza akasema thalathatun laysat alayhinna iyab au thalathatun laysa lahunna iyab, mambo matatu kwa mwanadamu yakishapotea mambo hayo hayana tena kurejea. Jambo la kwanza aljamalu, uzuri. Uzuri ushaondoka huwa haurudi. Wajaribu kujitazama kwenye kioo leo, waweze kujiogopa kujitazama, maana kuna mtu mwingine sura utamkuta imetisha utafikiri mnyama. Ndio man nu'ammiruhu nunakasuhu fi khalqi afala ya'qilun. Aljamalu. Angalia wazee wote ambao wakitembea wakifunga mikanda. Leo mwambie afunge mkanda, akiufunga mkanda utazunguka mara mbili kwenye kiuno, haukai tena. Chakuishilia mbali. Aljamal, uzuri. Jambo la pili, ashabab, ujana. Laitama shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu. Ujana ungekuwa unarudi, Basi siku moja ungekaa ukauambia uzee, au ujana ungekuwa unafanya nini? Unarejea. Siku moja ungeuambia uzee, bana uzee, hicho ulichonifanya mimi leo ni mtihani. Kunywa habati sauda unachotaka wewe, chukua si vumbi la Kongo paka wewe. Ukishakuwa na miaka 70 mzee, kuishilia mbali ashababu. Jana kushaondoka muondoka tu, hurudi shekhi. Kwamba leo tazama wale wazee wote ambao wewe ulikuwa unawaona waliosifika na kila aina ya jambo. Kuna wakati kwa baba njoo, anaanza kulia, kumbe umwambia njoo, ya subhanallah. Baba usifanye hicho, anakulani, kumbe umwambia kumhatarisha katika hatari yake. Wallah subhanallah, umri kushaondoka umekwenda. Ashabab aljamalun ashababun shaondoka. Jambo la tatu maulama wakasema alwaqtu, wakati. Wakati kushakwenda huwa ufanya nini? Haurudi. Ma madha bil amsi falaysa yaud, yale yaliyopita jana leo hayarudi. Kama jana mwenzangu uliingia kona ukazini, ile zina yako, inna alaykum lahafidhin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ile zina yako leo zini jana, kuna malaika maalum wao wanachukua picha na recording. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaqqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Istinsakh kwa lugha ya Kiarabu ni kurekodi. Yani hawa malaika wanatembea na kamera kama hizi. Ma min dhanbi yadhnubu, Imam al-Ghazali anasema katika Makashif al-Ghum, anasema ma min dhanbi yadhnubu ibn Adam illa ya'maluhu fawqa al-ardi au tahta as-sama. Dhambi yoyote mwanadamu ukiifanya, utaifanya ukiwa juu ya ardhi yake Allah, au utaifanya pia ukiwa chini ya mbingu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Hii ardhi itakwenda kutoa mbele ya Mwenyezi Mungu ushahidi, ya Rabbi, huyu fulani ibn fulani aliogopa Dar es Salaam labda kuzini akaenda Morogoro, lakini chitanda kilikuwa juu ya ardhi. Madha taqulu ba'da dhalik, utasema nini baada ya hayo? Fa alaina an narji Allah jalla jalaluhu, lazima tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala biamali saliha, kwa matendo mazuri. Hadithi tumeisoma, Mtume anamwambia sahaba wake, ala adullukum ala abwabil khairi, nikujulisheni milango ya khair. Famadha qala hadha sahaba, bala ya rasul Allah. Sahaba akamwambia Mtume, tuambie milango ya khairi. Ya kwanza Mtume akamwambia madha? Akamwambia as-sawmu junna, funga ni ngome. Na tukasema kwamba Mtume anasema man sama yawman, yule ambaye atakayefunga siku moja, ibtighaa liwajhi Allah, akafunga kwa sababu ya kutafuta radhi yake Allah, thumma khutima lahu biha, ay kisha mtu huyo au mtu huyo ikamtokea umauti akiwa ndani ya ibada ya funga, dakhala aljannata, mtu huyo hana malipo zaidi ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la muhimu kwetu sisi kama Waislamu ni kujua malengo tulioambiwa na Allah na kuendelea na kudumu na matendo yaliyokuwa mema. Tunamalizia khutba ya pili kwa dakika moja au mbili na hadithi ya Mtume sallallahu wasallam alayhi. Na amali hii ni amali moja muhimu sana ibadallah. Kuna amali ambayo sisi leo Waislamu tunaidharau, lakini ni amali kubwa na nzito. Nadhani ndani ya msikiti wa Mtoro amali hii inafanyika sana. Ni amali ya i'adatul marid, amali ya kwenda kuwatembelea wagonjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min mu'minin, hakuwa muumini yoyote aliyemuamini Allah, yaudu marida, muumini huyu akaenda kumtembelea mgonjwa mumsia jioni, illa kharaja ma'ahu 70,000 malakin. Unapotoka jioni kwenda kumtembelea mgonjwa, Mtume anasema mja huyo anatoka na malaika 70,000 wanakuescort.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ma min mu'minin, narejea maneno hayo ya Mtume, hakuwa muumini yoyote wamjua wewe, man yufidu lilumumi, wa idha ata man, inapokuja man katika jumla, wa innama yufidu lilumumi, inaenea muumini yoyote alimuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ma min mu'minin, kwamba muumini yoyote alimuamini Allah na akajua ipo siku atakutana na Allah na anajua kabisa ataingia katika mizani yake Allah subhanahu wa ta'ala, yaudu marida, akaenda kumtembelea mgonjwa, mumsia, jioni, kharaja ma'ahu sab'una alfa malakin yastaghfiruna lahu hatta yusbiha. Allahu akbar. Kwamba hao malaika 70,000 wanatoka na wewe wanakutakia msamaha kwa Allah, hao malaika mpaka inapoingia asubuhi, wao wanakutakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amewambia malaika kukutakia wewe msamaha, manake pia na msamaha wa Allah upo juu lako. Allahu Akbar. Malaika wanapokutakia msamaha, maana yake kwamba Allah ni yeye ndio anayekusamehe. Tazama sia kwa Qur'an, Mwenyezi Mungu anasemaje? Hivi kati ya Mwenyezi Mungu na malaika mtoa roho, nani ambaye anayetoa roho? Mwenyezi Mungu anasema qul yatawaffakum malakul mauti. Hii malaku ni fa'ilu, kum ina dhamir munfasil mabni ala sukuni fi ma'ali nasb maf'ul muqaddam. Jumla hii ina tahsis. Ukitazama vizuri utaona kama malaika mtoa roho ndio anayetoa roho, lakini roho anayetoa ni nani? Allah jalla jalaluhu subhanahu. Qul yatawaffakum malaku. Kwa hiyo hawa malaika wanapokutakia msamaha, Rabbuna subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ndio anakupa msamaha wewe kwa kule kwenda kutembelea wagonjwa. Kisha Mtume akamalizia akasema waman ata ay waman atahu musbiha. Kisha Mtume akaendelea kusema na yule ambaye atakaenda kumuona mgonjwa asubuhi, kharaja ma'ahu 70,000 malakin, mtu huyo anatoka na malaika 70,000. Yastaghfiruna lahu, hawa malaika wanamtakia msamaha kwa Allah hatta yumsia, mpaka inapoingia jioni, unakuwa ndani ya msamaha wa malaika wanakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hizi Waislamu tusiziache, malipo yake mmeyaona, malaika 70,000. Tazameni kwamba sahaba wa Mtume Muhammad Saad ibn Mu'adh, Saad ibn Mu'adh, huyu sahaba wakati alipokufa ihtazza arshur rahman, arshi ya Allah ilitetemeka. Huyu Saad bin Mu'adh kaingia ndani ya Uislamu akiwa na miaka 30, amefariki akiwa na miaka 33. Kautumikia Uislamu akiwa, subhanallah, kautumikia Uislamu miaka mingapi? Mitatu, ibadullah. Lakini ile miaka mitatu ihtazza arshur rahman, arshi ya Allah imetikisika kwa yale matendo yaliyokuwa mazuri. Sasa na wewe itikise arshi ya Allah. Kwa nini? Bi'amali salihin, kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an sahabati jalil minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sa'ir sahabati nabiyina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa ali kalimataka ila yawmiddin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ij'al lahum nasran azizan ya dhal jalal wal ikram innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir umurana waqdi hajatina innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma yassir umurana waqdi hajatina innaka ala kulli shay'in qadir. Salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa aqimis salah.